Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nimekuletea tumekutana na zote ambazo tunaandika mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Esma Khan, dada wa Simba, mwanamke ambaye unaambiwa yeye nyota kuolewa ipo waziwazi kabisa. Yaani yeye akiachika na mwanaume labda tu atake mwenyewe kuwa single, lakini kama akisema kwamba anaachana na huyu mwanaume alafu niolewe, basi anaolewa chapu. Yaani yeye pamoja na Dida wa Mashamsham pale, mtangazaji wa Wasafi FM ya kipindi cha Mashamsham, basi unaambiwa wana nyota ya kuolewa. Na hapa anakuambia kwamba ameposti kusema kwamba ameposti wimbo na anasema kwamba mimi nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi. Amezama kwenye kina kirefu, amezama kwenye kina kirefu cha bahari ya mapenzi. Yuko wapi huyu jamani? Yuko wapi huyu? Alafu akajibu ni mimi hapa nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi. Inaonekana ana mpenzi mpya sasa hivi. Lakini pia akaposti ujumbe mwingine kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, akisema kwamba jamani, wanawake wajitahidi sana kuweka makeup. Zingatieni makeup. Wanaume hawaposti wanawake wabovu kwenye status zao. Kwa hiyo wanawake mjitahidi sana kuwa mna makeup sana, vitu kama hivi, kujitengeneza muweze kuwa safi safi. Lakini pia nakumbuka hichi swala la makeup, mwanadada Tanasha Donna Oketch alishawahi kusema kwamba yeye katika vitu ambavyo hawezi kuvifanya, yaani kutoka ndani bila kufanya makeup, kwa kweli bora umuue. Kutoka ndani aende somewhere bila kuweka makeup, basi anasema kwamba bora uniue. Kwa makeup jamani, Esma pia anakuambia ni muhimu sana kujitengeneza uweze kuonekana safi safi, uweze kuonekana uko poa. Sasa baada ya kusema hivi kwamba yeye amezama kwenye kina kirefu cha mapenzi, Zuchu akaja kumwambia kwamba Shunu nakupenda sana. Utakuwa ni wifi yake huyu, waitanaga Shunu, kwamba wifi nakupenda kweli kweli. Wewe hapa kwamba shikamo filter, basi kwamba hey jamani Esma Queen umbea tu, basi kwamba haki umependeza na konde sio siri, unapendezana na konde, hawakosekanagi hawa watu ambao bado wanaamini kwamba Esma anatoka kimapenzi na Harmonize. Wasema shemeji yetu ndo yule tulomsikia sauti yake kwenye Insta story yako uko naye. Wasema Esma lizuri kweli kweli, shemeji wa Kimakonde. Wasema bi mzuri wangu huyu hapa, kumbe ni mzee, ndio maana Konde aliamua kukuacha. Alikuwa ashaanza kujishibidua ulikuwa umeshaanza kujishibidua kwake, lakini baada ya kugundua wewe ni mzee kwake akabidi akuache. Wasi kwamba kwa Makonde, ni lini utaweka wazi mahusiano yako kuepusha ukakasi mtandaoni dada? Wasi kwamba mpaka nikiolewa. Wasi kwamba Esma, naomba wigi moja maana si kwa kukupenda huko Esma wangu nakupenda sana. Kwa hiyo Esma anakuambia mahusiano yake ataweka mahusiano wazi pale ambapo ataamua kuolewa, lakini sasa hivi hawezi kuweka mahusiano wazi. Mtasubiri sana. Kama ni wivu endeleeni kuumia. Basi kwamba Esma ni lizuri jamani, limdada hili ni lilembo lizuri linavutia kweli kweli. Yes of course ni mzuri, anavutia kweli kweli. Kwa hiyo hamna namna, inabidi uvumilie hata kama ni mzuri, sio wa kwako ndugu yangu. Wasa kwamba we dada unajishibiduaga sana na mali za kakako. Hizi comment aga nachekaga sana yani, mara nyingi nakutana nazo sana. Wanamwambia Esma anajishibidua na mali za kakake, lakini Esma yeye anakwambia amepambana yeye mwenyewe. Hata hizo watu wanaamini kwa sababu Diamond ana jina kubwa, wanaamini labda Diamond pia anamsaidiaga mtaji. Hapana. Ndio maana kipindi kile anakwambia yupo na Msizwa. Msizwa alikuwa anataka kuandika proposal ya kuomba pesa milioni 200 kutoka kwa Diamond. Manake mume wake na Esma. Esma akamwambia kama mimi sijawahi kumuomba kaka pesa. Huwa ananipa yeye na hajawahi kunipa pesa nyingi kiasi hiki. Afu leo hii nimpelekee proposal eti shemeji yako anataka pesa hizi zote. Atanionaje kwanza? Umeona, kwa ni kitu ambacho Esma mara nyingi anakuambia yeye amejipambania yeye mwenyewe mpaka duka lake. Sema tu ni hivi, jina la Diamond limewasaidia kuweza kukuza brand yao. Kwa hata kama na mtaji wako wewe mwenyewe, ila wewe ni dadake na Diamond. Kuna watu wanakutoka mbali wanaenda kumwangalia dadake na Diamond yupoje, mama yake na Diamond yupoje, pale dukani nitamkuta. Kwa mtu anaenda anafunga safari, anatoka hata Mwanza, anatoka Tabora, anatoka wapi, anaenda kumwangalia dadake na Esma pale dukani, anaenda kufuata mzigo, ila pia anataka kwenda kumwangalia dadake na Esma analinga, sorry, dadake na Diamond analinga au yupoje, anaishiishi maisha gani, vitu kama hivyo. Lakini sio kwamba eti ni mtu ambaye labda.
Kila kitu kapewa na kakake. Wasema Esma nakupenda sana, sijui kama unalijua hilo. Wasema mtoto under 20 kabisa, uko vizuri dada, uko vizuri sana. Utafikiri hujawahi kuingia reba. Wewe ndo definition ya beautiful, young and beautiful. Kwamba huyu mdada huyu ndo definition ya mtoto mdogo lakini mrembo. Anyway, hongera sana kwake, kama ni mtoto mdogo afu mrembo. Wasema kwamba kama hujafanikisha, okay, sema ambao hamtaki kuzeeka, karibuni kwenye page yetu ya Instagram mjifunze namna ya kuzeeka kisasa. Jamani, nchi hii, dunia hii inakuelekea, tutaletewa mambo mengi sana, sababu naambiwa kama hutaki kuzeeka basi nenda kwenye page yao, kuzeeka kisasa. Sijui ndo kuzeekaje sasa, sijui ndo inakuwaje yani. Ndio hivyo, lakini ukuaji wa sasa teknolojia, mambo mengine tunayapata tu, tunaenjoy, tunafurahi, tunajifunza pia. Wasa kwamba kipenzi changu shemeji yetu huyu Apisi ya Konde Boy, dada hauna mbambamba, tunakupenda hivyo hivyo. Kipenzi cha Konde Boy. Lakini Esma ashakataa akasema kwamba jamani, hizo taarifa zinakuwa zinamkera sana. Wale wote ambao mnakuwa mnazusha kwamba yeye ni mpenzi wake na Harmonize, anakuwa anajisikia vibaya sana. Yaani anajisikia vibaya, sio poa. Yaani hapendi kabisa, yani sio kujisikia vibaya tu, hapendi. Kwa sababu Harmonize hawezi, anakuambia yeye mwenyewe tu Esma hawezi kudate na Harmonize hata siku na moja. Sababu ndio hivyo, Watanzania wanapenda kwa kung'ang'aniza vitu vionekane ni ukweli, hata kama sio cha ukweli watakung'ang'aniza tu, yani mpaka siku moja utakubali kwamba yes of course bana, mimi bana nisha kutoka na Harmonize, hata kama nisha kutoka siku moja. Unasema kwamba anasema kwamba Shem Konde hatari, hatari kabisa, sijui itakuwaje. Wanasema kwamba anatafutwa huyu dada. Wanasema kwamba Hamisa alikuwa ni rafiki yako, urafiki ukafa tu kiaina, hatujui hata ulikufa kufaje. Sasa hivi tena ukawa na rafiki na Priska na urafiki nao pia umekufa. Ukawa ni rafiki wa mke wa Liza, urafiki nao pia umekufa. Yaani wewe mwanamke, wewe una shida, kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wako, kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa upande wako. Anyway, acha tuone, lakini wewe nadhani kutakuwa na changamoto, baadhi ya vitu haviko sawa kwako. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Tuna maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sisi tunao tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly. Kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification kila upostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa update zaidi.